Hey, hata kama ingekuwa wewe ungeweza. Mwanamke asubuhi ananitayarishia eti chai na mapera, jamani, eti ndo anasema mahaba. Chai na mapera, wewe chai na mapera vinaingiliana vipi? Mchana ananiwekea magimbi na ugali. Eti anasema kwao ndo chakula cha heshima kwa kumpa mwanaume. Chai na ugali, eti chai magimbi na ugali.
Kwikwi inatiria. Kwikwi inatiria.
Wewe miaka 30, wewe miaka 30, miaka 30.
Abe?
Njoo bwana.
Mm-mm.
Njoo.
Sitaki.
Njoo bwana. Nakuita njoo, umeona simu hapa?
Eh.
Eh. Ukiitwa na watu maarufu madoni kama sisi, wakina Ndusu. Uwe ukiitwa unaitika chapuchapu bwana.
Kwani wewe uogopi jela?
Sasa jela kitu gani mimi?
Mimi mwanafunzi nasoma.
Wewe mimi nishakaa. Mimi mwenyewe nasoma, mimi nishakaa jela sana.
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini bado uko na mimi? Wewe usiogope.
Naogopa ndindindi.
Sasa ukipata mimba tutatoa sasa hivi sikuna pitu.
Hey!
Nitakupa pitu wewe mtoto wewe.
Ah ah.
Bwana sikiliza, mimi nakupenda bwana, nakula.
Ah, kana mimi naogopa mwenzako, mimi nasoma mwenzako wewe, alafu mimi familia yangu mimi wote wakali, kwanza kakangu mwenyewe yule tena kikuona hapa umesimamisha.
Sasa huyo kakako nani bwana wewe kakako?
Alafu sio kata hapa sio mbali kwetu pale, umepona pale.
Sikiliza.
Mimi naenda nyumbani bana, sipendi.
Hamna bwana, usiende mimi hakuna cha kakako wala babako wala mjombako. Ukiwa na mimi utakuwa na maisha safi.
Jamani, jamani mimi nasoma.
Sasa mimi mwenyewe nasoma.
Haki ya Mungu mimi nasoma jamani.
Umtoto
Hey, kaka.
nani?
Huyu hapa mkaka mimi. Hapana mimi. Kaka.
Hamna. Eh. Mimi mwenyewe mwanafunzi.
Unani?
Mwanafunzi mwenzangu.
Muongo wewe kaka alikuwa ananitongoza. Muongo alikuwa ananitongoza wewe.
Wewe mwanafunzi.
Ndio.
Weka simu hapo.
Muongo kaka.
Nani?
Weka simu hapo.
Simu.
Weka simu. Weka simu hapo. Wewe utamuua mwenzako. Wewe jipokoe.
Kama wewe.
Jipokoe ulichokuwa nacho.
Jipokoe. Umenipiga wapi?
Jipokoe ulichokuwa.
Umenipiga wapi?
Toa bichu wewe.
Hapa, hapa.
Jipokoe kila kitu chako.
Ndio, ndio.
Jesus is Lord.
Unionee huruma.
Kwa nini huruma wakati wenyewe wewe umeona jinsi ndio ndani. Ikanikata na baka.
Hapa wapi? Hapa tupo chini ya mwembe.
Hey! Nyumbani za shule nenda nyumbani.
Tika. Eh?
Tika.
Sasa nifutika kwa jamani.
Tika paka makubwa. Futike. Futike. Futike huko. Hey!
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.